Zaidi ya wanafunzi 6,300 waliohitimu elimu ya msingi mwaka jana wameshindwa kuendelea na elimu ya sekondari mwaka huu kutokana na kupata alama za chini na kushindwa kukidhi vigezo vya kufaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, kama anavyotueleza Sami Kisika kutoka Rukwa.
Taarifa ya idara ya elimu katika mkoa wa Rukwa inaonyesha kwamba waliochaguliwa kwenda sekondari ni 24,000 na hao wanafunzi 6,300 wakiwa wako nyumbani na hawajui hatima yao kwa sababu kwamba walifeli mtihani wa darasa saba. Katibu Tawala mkoa wa Rukwa Gerald Kusaga amezungumzia hali hiyo katika kikao cha tathmini ya elimu katika mkoa wa Rukwa, ambapo amebainisha kwamba ni hawa wanafunzi ambao wamekosa nafasi, hivyo basi ipo haja kwa wadau kusugua vichwa vyao na kujua namna gani watawasaidia ili waweze kupata aidha stadi au elimu ya huko mbeleni.
Na hawa watoto ni watoto wetu. Je, wako wapi sasa hawa watoto? Sasa hiyo ni changamoto kwetu sisi kwa maana ya wadau wa elimu. Ndio maana tumeitana hapa pamoja na mambo mengine tuangalie kwamba hili kundi watoto wamemaliza darasa la saba wana umri mdogo sana, lakini hawakupata sifa ya kujiunga na kidato cha kwanza, si kwa maana ya kwamba pengine nafasi za madarasa hazipo, hapana. Sisi mkoa wa Rukwa tuna bahati sana katika maana ya kwamba tuna nafasi za kidato cha kwanza zaidi ya 502. Yaani ziko wazi tu, tumekosa wanafunzi wa kujiunga na yale madarasa.
Jitihada zinahitajika kuongeza ufaulu katika upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili. Mkoa unahitaji kuona tunapata ufaulu wa 100% katika mitihani yote.
Zipo changamoto nyingi ambazo zinazungumzwa na wadau wa elimu kwa maana namna wanafunzi hao ambao ni wengi kwa takwimu kwamba kiasi cha kwamba hawajafaulu mitihani yao.
Hasa hasa ni utoro kwa wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa mtoro automatically hawezi kukidhi au hawezi kwenda sambamba na wale ambao wanahudhuria kila siku. Lakini pia kunakuwa na wanafunzi wazito, automatically wamezaliwa hivyo. Amehudhuria shuleni siku zote, sio mtoro, lakini ni mzito. Sasa kama ni mzito pia hawezi kufikisha marks ambazo zinatakiwa kwenda sekondari.
Lazima niseme ukweli, elimu ndani ya mkoa wa Rukwa sio kipaumbele. Kwa hiyo wazazi kwanza wameachia watoto wengi wajilee wenyewe pasipo kuwapeleka shule. Ina maana msukumo kwa wazazi bado haupo kabisa. Wazazi kipaumbele chao sio elimu. Wazazi wengi wanao watoto majumbani.
Ongo kwa wadau wa elimu, serikali, lakini pia na wazazi wenyewe kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba watoto wa Rukwa wanapata kusoma, lakini idadi hii ya 6,300 kukosa elimu ya sekondari nayo pia inatishia uhai wa maendeleo ya fikra na maarifa kwa watoto wa mkoa wa Rukwa. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.